Msikilizaji na mtazamaji wa Bienve TV, tukiwa hapa wilayani Allentown kwenye jimbo la Pennsylvania, ambapo leo tutamleta kwenu na msanii kutokea kule Buffalo, New York, ambaye kwa jina maarufu anafahamika kwa jina la Rajabu Meo, na tutaweza kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na maisha yake na kazi zake na matukio mengi ambayo yameweza kumkuta katika mwaka huu wa 2022 na kurudi nyuma mwaka 2021. Hii ni Bienve TV tukiwa hapa nchini Marekani. Asante. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Bienve TV, kama tulivyoongea pale awali ya kwamba tunamleta kwenu msanii ambaye anafanya mambo mazuri sana kwenye YouTube channel, katika wasanii ambao wana asili ya Kikongomani tena ambao ni wa kabila la Kibembe, ambaye ameongoza kwa subscribe na viewers nyingi kwenye channel yake ni bwana mkubwa hapa ambaye tunayemwona kwa sasa. Ndugu, habari ya saizi?
Salama tu, inakuaje?
Ah, salama. Upo mbele ya kamera ya Bienve TV kutokea hapa nchini Marekani, jimboni Pennsylvania. Habari za huko?
Kwema, tunamshukuru Mungu, ndugu Bienve TV.
Ndio, wasikilizaji wa Bienve TV wangependa kukufahamu kwa utambulisho. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa jina naitwa Rajabu Meo Ramsey. Yes.
Wapi unatokea?
Naishi Buffalo, New York.
Na leo tumekuona hupo hapa Allentown kwenye jimbo hili la Pennsylvania. Hipi hasa ambacho kimekusukuma hadi ukawepo maeneo haya?
Yeah, nilikuja kikazi. Mimi huwa ni cameraman, I mean videographer, nachukua video tofauti tofauti. So hapa kulikuwa sherehe ndio nilikuwa nakuja kuichukua leo, nafikiri tumemaliza ndio tunakaribia kurudi sasa.
Kwa hiyo ulikuwa umekuja ki business niseme vile?
Yes, nilikuwa nakuja kufanya kazi, yes.
Asante. Na ulianza masuala haya ya kupiga picha toka lini?
Nafikiri toka mwaka wa 2019.
2019. Lakini pia tukirudi tukiangalia, una kazi ambayo unaifanya wewe, pia ni msanii wa upande wa filamu. Hii inakaaje zaidi sana?
Yeah, ni kweli mimi ni actor na sio actor pia, mimi ni mwimbaji ni mwenye kwaya wa kanisani. Mara moja moja nacheza pia mpira. Lakini kazi zangu hasa ni ya kushoot na kwaya pamoja na kuigiza.
Kipi kilikusukuma hasa ukapenda kuwa mtu wa kushuti, na pia kipi kilikusukuma hasa ukawa upande wa filamu?
Yeah, kushuti kwanza ni kupenda video, nilikuwa napenda video sana. Na hasa watu tunakuwa nao nyumbani, hata ukifika nyumbani ulizie wewe onda video nno, atakwambia fulani. Ina maana video ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana, hata wakati nakuwa kuwa simu yangu ya kwanza ilijaa tu na hizi video tu za mtu kurekodi rekodi. Ina maana kitu video nilikuwa napenda sana, ikanipelekea nianze kuchukua video. Ndio hivyo yani.
Asante sana. Na katika hatua ya wewe kuwa nani producer au director, lakini pia kuwa mcheza filamu, ni mafanikio gani ambayo unafaidika katika business hiyo?
Mafanikio kiukweli nayaona, japo sio makubwa kivile, lakini hii kidogo hivi kwa upande wetu tunaona ni makubwa. Kwa upande wa shooting ndio naiona kabisa riski, na filamu vile vile nashukuru mashabiki wamenikubali. Sikuzani kama nina hicho kipaji, lakini nimepokelewa na nikaonekana kwamba ninacho. Kwa hiyo kote siwezi nikasema kwamba mambo ni mabaya, hapana.
Movie yako ya kwanza kuicheza ilikuwa movie inaitwaje?
Movie ya kwanza kucheza ilikuwa inaitwa Ngena. Nilishirikishwa ile, ikabidi niinunue kwa maana sikutaka movie yangu ya kwanza ipostiwe na mtu mwingine, nikainunua ikawa ya kwangu. Ukiandika Ngena kwenye channel yangu ya Rajabu Meo Ramsey utaikuta. Ile ilikuwa ya kwanza kabisa, naitwa Sermo.
Alafu Furaha ikafuata.
Furaha ndio nikaiandaa sasa mimi mwenyewe.
Mbona Furaha kama Furaha pamoja na Salima zinaonekana ni movie ambazo zimepokelewa kwa kasi zaidi, na kama kuna movie ambazo tukiwa tukiangalia mitandao yako ya kijamii watu wanakulaumu wewe, unakuja kuonyesha kwamba samahani, samahani, kulikuwa mambo ambayo sio mazuri. Kwa nini watu wamekuwa na hamasa sana katika movie hizo mbili, Salima pamoja na Furaha?
Yeah, ni kweli. Changamoto ya kwanza inakuwa mimi naiandika ile movie, naiandaa mimi, naiongoza mimi, kila kitu kinakwenda kwa jina langu. Hata ukiangalia description ile nani presentation au zile crew, utaona kabisa editor, story writer, manager, director, yani ni jina langu tu liko pale. Hiyo inakuwa na changamoto, maana kazi hizi zinahitaji kugawana.
Sasa unakuta mimi naicheza kule, huwa sipendaji kuiacha kule, maana najua mimi ndio mwenye story yangu. Sasa ni vigumu sana kumwachia mtu kazi na aiweke vile ninavyotaka mimi, maana mimi ndio najua maneno yapi yasikike, najua kipi kionekane, maana mimi ndio nimeandaa story kwa namna hiyo. Kwa hiyo inakuwa changamoto sasa, unakuta mimi mtu mwenyewe sasa mara na shoot, mara naenda kwa yani, mara na edit movie. Sasa unakuta hata nikizitoa hivi, nikiweka tano mfululizo niwe natoa toa mbili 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 kwa wiki, unakuta zinamalizika kwa haraka. Bado majukumu ni mengi sana, mke, mtoto, yani vingi. Sasa inapelekea mpaka tunakuwa tunayumba yumba sana, ndio maana kila siku tunakuwa tunalalamika. Lakini naahidi tu watu haitatokea tena, tutajitahidi awamu nyingine.
Na kuhusiana na movie ya Furaha ilimhusu nani hasa? Wakati wengine wakitizani wakanasema kwamba inamhusu mke wako kwa sababu mke wako ndo anaitwa Furaha. Hii inakaaje?
Yeah, tulielekea huko kwa kumuhusu mke wangu, lakini tulitaka kuitumia kwa njia ya mafunzo. Maana asilimia wengi wameacha wake na asilimia wengi wameacha wame kule. Na pia mimi nilikuwa miongoni, licha kwamba Mungu amebariki. Niliona hilo hasa nitumie nafasi hiyo kwanza, kwa maana mimi naenda kule, ina maana naishi maisha ya kule, vile vile naishi maisha ya huku. Yapo mambo ambayo watu wanajidanganya, hasa mtu akiwa bado hajaenda kule. Hapana, mke wangu anatembea vibaya kufuatana na taarifa za watu, au vile vile wanawake kule wanatufikiria vibaya huku, hapana, mume wangu inakuwa hiki na vile. Sasa nikataka nitumie ile njia kwa kutaka kuelimisha watu kwamba inawezekana ukapendana na mke wako ukamwacha na mkaaminiana na mkaishi tena licha ya migogoro ya hapa na pale. Nitaka kutumia tu hiyo kuelimisha tu watu, maana tayari nimepitia, ndio nikataka niitumie tu hasa kwa story nilipitia mimi na mwenzangu, alafu tuiweke kimovie zaidi, ndio kama ulivyoona.
Na tukienda kwenye maisha yako, na wewe leo ni mwanandoa, na tukiangalia maisha ya wasanii walio wengi wanapoingia katika mahusiano mara nyingi inakuwa ni kama drama. Wengine wanapokuwa kwenye mahusiano aidha kwenye ndoa, asilimia kubwa za wasanii hazidumu. Wewe unaiwezaje hii, na hakuna changamoto unazokutana nazo kuhusiana na hili, hasa kwa upande wa ndoa unapokuwa mwigizaji na kuna wakati labda utahitaji kucheza na binti, hii inakaaje kabisa?
Yeah, kwanza hiyo inakuwa ni changamoto ya kwanza, na nafikiri kama naweza nikaacha hii kazi, inaweza ikawa kwa sababu ya hilo. Mimi ndoa yangu nimeipambania sana sana, nafikiri asilimia wengi wameona hilo. Kwa hiyo kitu kama movie kunivurugia ndoa, da, inaweza ikasababisha nikaacha. Kiukweli changamoto inakuwa ni nyingi. Ndio unaweza kafanya kazi kikazi zaidi. Labda mwenzako hataelewa vile. Kiukweli mimi naweza nikajidhibiti. Sema huyu dada nitacheza naye kama mke, lakini wala hata hisia hazitoingia. Mimi najiamini kwa hilo na najikubali sana kwa hilo. Lakini sasa je, mwenzako ataamini lile swala? Inakuwa iko hivyo. Kwa hiyo mimi naweza sema kwamba ni kweli inakuwa iko changamoto, na tunaomba tu wake zetu watuelewe, hii ni kazi kama kazi nyingine. Umeelewa? Kwa kutaka nielimishe yule anayeniangalia, bora niigize kweli, niige ukweli, ndio maana ya igizo. Kwa hiyo inakuwa iko hivyo kiukweli.
Lakini pia tukiangalia kwenye haya kwenye unapokuwa kwenye ndoa, lakini tukija kwenye upande wa kucheza, hakuna vitu ambavyo wewe mwenyewe unatamani uvicheze, lakini unakuja kujikuta ndo ndoa inazuia, kwa sababu labda unacheza baadhi, lakini vingine unavikata kwa stop. Ina maana mfano kama vile huyu tayari unacheza naye kana kwamba ni mke wako, lakini kuna seni zile za usiku labda mkapenda kulala, kuna watu ambao huwa wanapenda tu kulala, aonekane wanaamka. Hii kwako inakaaje?
Yeah, hizo sene zipo, lakini bahati nzuri tuseme kwa upande wangu, movie ambazo hizi tatu nimeshacheza, mbili ni za kwangu. Sema nishacheza nne, kuna nyingine nilishirikishwa haijatokaga ya New Rose Company. Hizo mbili za kwangu, asilimia kubwa huwa najipangia sene mimi mwenyewe. Hasa kitu ninachokikwepa zaidi, hutowahi kuona kwenye movie yangu na kiss. Tunaweza tukahug, lakini mimi mwenyewe naogopa kukiss. Naogopa kukisi sana, yani naheshimu sana mke wangu kwa upande huo. Naweza sema hilo swala, lakini swala la kusema kulala kitandani, ile inawezekana sana tu, maana unaweza ukavua tu nguo ya juu huku ukawa hata na suruali, shuka ikawa inazuia. Kwa hiyo kuna hali alafu isitoshe nyuma ya kamera kuna asilimia wengi ya. Kuna hali unaweza ukafanya hivyo, lakini kiss da huko sijafikiria labda huko ya da.
Kwa hiyo shida umesema unaogopa kisi, hizo unaogopa mkeo.
Tatizo yani mimi sitaki kuelekea huko kwenye kiss. Sitaki kuelekea huko, sio kwamba kuogopa mke wangu.
Kuna hali ya kumuheshimu mke wangu. Ah, huyu naye kabisa hivi. Ah, unakuta sio kwamba namdharau yule mwanamke, lakini naona wakupaswa hayo ni mwanamke wangu tu, sio mwingine.
Kwa filamu zako zote ambazo unacheza hapa, mke wako huwa anatamani kuziona?
Ile kwanza ya Furaha niliicheza, alianza kataa yeye. Lakini baada ya kuja kuiangalia inagusia historia yetu akapenda. Sasa hii ya Salima hii ndo akupenda haswa, kwa sababu mwenyewe aliniambia ukimaliza hii ya Furaha singependa tena uendelee hivyo. Unakuta sababu zake ni za hivyo hivyo, mimi sikuwa na hiyo ndoto, mume wangu awe mwana sanaa sababu ya maigizo. Unakuta namuelewesha hii ni kazi kama kazi nyingine mama, na watu waisha nipokea. Sasa tunafanya tu kibabe, lakini anakuwa bado hajaridhia. Kama hii Salima hajaiona kabisa. Labda hizi natinati anatumiwa, na ukishaiona akitumiwa WhatsApp tu inakuwa ya kwako, ukifungua inakuwa ya kwako. Kwa ndo anazo kwenye simu yake, lakini na nafikiri ni mashoga mashangingi wale kuvuruga vuruga, angalia mume wako huko ya. Ndio hivyo hivyo ya.
Ulisema kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Nyarugusu au Tanzania urudi tena, ndo mara ya mwisho. Hii inakaaje, ni kweli au?
Kurudi nimesema nimesimama kikweli. Nilikuwa naenda sana, asilimia ile kubwa ilikuwa kwa sababu ya familia, na familia tayari imefika, na sikuwa nakwenda kule na majani au maji ya kunywa, hapana. Ilikuwa hela rafiki yangu. Sasa hela ilienda sana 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 sana. Kwa safari yangu nilikuwa sikosi kupoteza 3,000 4,000 safari tu. Tukiweka tiketi na ile hela ya kutumia kule, unakuta hela inaenda kabisa. Unakuta hata nikipata taxi nachunga kiasi, lakini hata nishakuwa kule unakuta napigia benki nitumie hata ingine 1,000. Yaani nilikuwa mnaenda hivyo, na ile ni juu. Unafika Afrika asilimia wengi unakuta hata uambie wanaona unadanganya. Kwa hiyo safari zilinimaliza sana, itanibidi kutulia kidogo.
Na tukiangalia kwamba Rajabu alikuwa mtu ambaye amejenga brandi yake ya filamu kwa mazingira ya kambi, japokuwa yeye anaishi US. Sasa tuchukue baada ya wewe kukata hiyo, na filamu zako zote zipo katika mazingira ya Tanzania au kambini Nyarugusu. Hapa Marekani filamu unaona kutakuwa na urahisi kabisa wa kuweza kupata movie zingine katika mazingira ambayo unapatikana baada ya kutoka kule ambako ulikuwa umewekea engo?
Ya kuigiza hapa inawezekana. Sababu nilikuwa napendea kule ni kipi? Kule kwanza kuna muda, watu wapo, watu wanataka kazi. Hapa watu sitasema hawataki kazi, lakini asilimia ya wengi unakuta ukimwambia nataka tuigize, anaanza kufurahi kwa namna gani? Anataka aonekane tu. Sio kwamba anafurahi anataka aonyeshe kipaji au ana ndoto fulani, inakuwa haiko hivyo. Sasa wakati unakuta unaenda fanya ile kazi inakuwa mbovu. Maana gani? Watu hawakuiwekea serious. Kule nyumbani watu wako serious. Kule nyumbani watu wana muda. Na cha mwisho nyumbani pia hamna gharama. Umeelewa? Labda dola tu 2000, dola 250 una movie tena nzuri, episode kubwa. Maana kule asilimia wengi malipo sio sana. Sitasema kwamba hawataki kulipwa, lakini asilimia wengi hawaangalii huko, wanaangalia kutusua tu, ajulikane, hata huko tunamuongelea, inakuwa iko hivyo. Maana anajua katika kujulikana kwake ndo kuna ile nini, kuna ile chai inakuwa iko hivyo. Mimi naweza sema huku nitafanya hivyo, nitajaribu kufanya hivyo, maana tayari nilishapokelewa na watu na watu washaona brand yangu sio ndogo. Kwa hiyo nikisema nilalishe, kuna uchanga fulani utaingia ndani yangu. Kwa hiyo nitaendelea na kazi hiyo, lakini ya tutaangalia kwanza kwenye hii sama ambayo tunaingia hapa kwenye Juni kwanza.
Sawa, nafikiri hatutaweza kuongea mengi na tumeshachambua mengi, lakini tu tuseme ya kwamba tunashukuru kwa sababu ulionyesha, cha kwanza ulionyesha juhudi kwa upande wa kuvumilia hadi pale mkeo aliporejea na kukuta hapa nyumbani. Lakini tumalizie, watu wengi kunapokuwa mtu ametokea natamani kwenda Afrika au Nyarugusu, wengi wanakuwa wanasema Nyarugusu sio kuzuri, Nyarugusu sio kuzuri. Sasa Bwana Ramsey alifanikiwaje awamu zote alipokuwa akienda Nyarugusu, anarudi, anarudi, anakwenda salama, anarudi salama na maisha yanakuwa. Siri ya mafanikio ya kudumu pale Nyarugusu inakuwaje? Ili iwe elimu kwa wengine.
Yeah, ni kweli. Najua mimi naamini sana katika Kristo, naamini katika Mungu wangu, lakini sio kwamba nikisema namwamini ndio siwezi nikauawa na wachawi, hapana. Lakini kuna imani fulani ninayo ambayo negative kwangu inakuwa haina nguvu sana. Kwa hali ya kurudi kwangu, kuja na kurudi kwanza ilinipelekea tena kulindwa zaidi, maana asilimia wengi walisema bo pole mwana taulongana, sio bure ule mtoto. Ule mtoto utakuwa na madawa Unakuta hata wengine wa kukufanyia mabaya wanakuwa wanaepuka kwa hilo, kuona labda ushatafuta hauwezekani, lakini kiukweli kulikuwa hamna chochote. Lakini naweza nikasema nilidili sana na positive. Mtu kwanza akiniambia ukienda kambini utakufa, huyo mtu nilikuwa yani nilikuwa na yani nilikuwa namuona kama adui. Kwa nini nikufe sasa? Eh? Luta lokyo sasa, yani uambie tu mtu ukienda unakufa, sasa vile naenda kuvita. Naenda kule watu wanaishi, huku tunakufa, kule wanakufa. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo inakuwa sidili naye sana. Na kama nilivyosema nilikuwa na dili na positive na positive. Kwa nini? Unakuta akili yangu yote nasema nitatoka hapa, nitafika da nafanya siku mbili, naingia Kigoma wiki moja, kambini nakaa miezi 3, yani sijaweka itilafu ya kusema nitashikwa, nitauawa, yani naweka kitu changu chote kwa ratiba ambavyo mtu akija akiniambia kwamba uangalie na vya kukufa huko bwana, naona kama ananivuruga sana. Hata wa ndugu zangu, hata akija kunitembelea akianza masuala tu ya kukufa, naanza kumwambia kama una habari ya kuuliza wa nyumbani wakoje na wengine, mimi naona tu tuishie mada hapa, maana naona kama unaileta sasa, kwa nini nikufe sasa? Kwa hiyo naweza ikawa hivyo, naweza nikasema tu watu, ukitaka uende kule, weka kwanza positive kwenye mambo yako, amini kwamba unaweza ukaenda na ukarudi. Lakini vile vile kingine kilinisaidia, mimi nilijiweka kawaida. Maana kuna hata wengine walikuwa wanaingia mle kambini, da aisi ukimwona ni Marekani kweli. Mimi maji ya bomba nilikuwa nayanywa, nilikuwa na mke wangu labda akiwa hayupo na teka maji, yani nilikuwa naishi Kinyarugusu, naishi kikule ambapo nayo ni unajua, sitasema kwamba wachawi walinionea huruma na kusema huyu anatusamini, no, lakini ile nayo ilileta picha fulani hata mtu kutokujali na mimi sana. Unakuta hata kwenye hela watu wana hela, mimi sina hela, unaona. Ndio niko Marekani, kuna hali fulani lazima niwe na utofauti, lakini sikuwa na ule ukubwa sana mbele ya wale wa jamaa, na hiyo ilinisaidia sana. Pia mambo ya Kristo yalinisaidia, nafikiri wengi waliona nilikuwa zangu kwaya kwaya sana. Kama siko kwayani niko vya mpira, kama siko vya mpira ni hivyo vya igizo pamoja na vyangu vya kushoot, ndio hivyo hivyo.
Asante sana. Tukiangalia movie za Nyarugusu za Wakongomani au Babondo Nyarugusu Tanzania na Wamarekani Babondo, ipi ambayo ni zipi ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii?
Kwa sasa hivi nitasema watu wa Nyarugusu, sanaa ya Nyarugusu ongereni sana. Sanaa imekuwa kiukweli. Hata awamu nilivyokuwa hiyo awamu yangu ya 5, da ese unakuta ukienda huko unasikia Grand Music, Tiger Music, True Boy Music. Yaani mpaka wale wote wakina Diamond unakuta wanashuka yani. Yaani ukisikia muziki wa Diamond labda ni mchiriko, hata mchiriko wenyewe unakuta ni nyimbo zetu ndio zinapigwa sana pamoja na hizi za Singeli. Kwa hiyo ile inaonyesha kwamba wamekuza sanaa yetu na movie zetu.